Shida yenye ko mu Sud Kivu, précisément mu territoire ya Fizi. Ni juu ya kupima kumbusha tena ba population yetu benye bako ngambo ya Baraka, Fizi, Misisi, Uvira, pembeni pembeni kote, hata vile ya Bukavu, même hata Kalemie, hata fasi yengine yote. Mes chers frères, na kila mzalendo wowote na kila soda wa FARDC kwenye iko katunakuya asubuhi ya leo ni juu ya kubakumbusha kitu kimoya. Adui huyu munyanguzi huyu adui mwetuko nayo, hizi nguruwe zetu tunapigana nazo zinatumikisha sana kitu che banaita intimidation na kufaire paniquer batu. Kile kitu mukiweke mwakili yenu. Huyu adui mwetuko napigana naye iko na stratégie yenye anatumikisha. Nikizani mnajua mzuri kama huyu adui hana tena nguvu, hana nguvu hapana, na hana tena effectif, hana effectif ya kuengager keno atangaje vita na ba VDP ama na FARDC, hana ile nguvu hapana. Lakini kitu cha anautiliser, anafanya ka kitu geste mwa hivi, anakuwa essayer, anapima kitu ke anatumikisha drone. Ile drone anaona sawa njo inakuwa saa yenyewe ina faire paniquer batu, kuingiza kaboga mu batu. Mais haiko kusema keno tunakosa drone, haiko kusema keno tunakosa nguvu, hapana. Drone tuko nazo, kila kitu tuko nacho. Ni kitu chenye bakubwa wanajua na wanajua nini bako nafanya, lakini tunaomba keno kuko adage mwenye si bengine tunatumikishaka, ukimpatia adui une heure de temps ama 30 minutes ya njia ya kumwachia njia 30 minutes, ifuna jiprépare un mois ou bien 2 semaines ya kupigana naye mu wakati ya une heure de temps yenye unamwachia. Alors ni kitu tulikuwa napenda tuite gouvernement muone nini yenye iko saa yenye tunakosewa kidogo, haiko kitu ya kuwakumbusha, mnaijua na mnajua nini yenye tunakosa. Na kitu kingine kenye tulitafuta kukumbusha ba population yetu na ba VDP bote na basoda FARDC kwenye bako be bako mu axe yenye iko attaqué, yenye tuko napigana ndani, musikuwe intimidés na maréseaux sociaux keno adui anakamata fasi fulani, anafika fasi fulani. Mukumbuke kitu kimoya, adui alishaka infiltrer mukila axe yote. Même Kinshasa adui iko ndani, même Katanga adui iko ndani, même Uvira usiseme, Kalemie usiseme, Kisangani usiseme, adui iko fasi yote. Alors bako na stratégie wakati yenye banafika banakaribia fika fasi, habaya fika fasi, habaya kamata fasi, bana itaka bale batu yabo kidogo benye bashaka infiltrer bibako mumugini, banavala tenue, banakamata maarmes, banaenda quelque part, banafanya ka vidéo keno si AFC M23 tusha kamata fasi fulani, banafanya ka vidéo, banakatuma mu magroupe WhatsApp, banakatuma ma réseaux sociaux, kana circuler. Kakisha circuler, kana kwa saki kana faire paniquer ba VDP bibako ngambo ama ba FARDC bibako ngambo, bajiretrouve kuwa banabakia katikati. Alors ibafanye kukua sabe banatatafuta njia ya kudéborder, batoke kwenye bako, baende bajiconcentrer kwenye bengine bako. Munisikia mzuri ile fasi. Wakati wanajua keno balisha, par exemple bangali kule kumu haut plateau, habayafika kwa mulima, habayafika kwa mulima. Kwa mulima ni batu yetu bibako pale, batafanya mwaye yote juu bakamata ile kwa mulima, batakamata basoda bebako kama ni Mukera kama wapi, batu yabo ba infiltrés bako mbele ya mulima kidogo, banachomoka kama ni batano kama ni basita, banachomoka pale, banakamata ka vidéo pale kambiombio na bako na fichama, banakamata ka vidéo keno si hapa tunafika déjà hapa kwa mulima ishakuwa tombé, et pourtant kwa mulima na watu wetu bako pale. Alors bale batu wetu bako kwa mulima bakishaona keno adui iko nyuma na mwingine adui anafaka vidéo mbele yabo, bo banakuwa sasa banabakilia katikati, itabafanya bakwe paniquer, banze batafute njia ya kutoka pale kwa mulima, baende badéborder, batoke mbele ya pale kwe wanakamatia ka vidéo juu bakutane na benzabo bako kule.
Alors mugini banaibandonner bila kupigana, mugini banakuwa ikamata na habakuipigania ndani. Ile ni stratégie yenye aba banyanguzi aba badui yenye bako natumikisha. Par exemple, bana tuseme que no batezi kuwa bana karibia fika Uvira, ni mfano. Wakati banakaribia fika Uvira, balishashindwa fika mu Uvira, banakosa kwe batapitia Uvira. Il faut bale bako ngambo ya juu bakimbize bale batu bako Luvungi, batafanya namna gani? Batakamata bale batu bako ngambo ya nani ya banapaita tena namna gani, benye bako mbele ya Luvungi, tuseme kama njo wapi, Kamanyola plutôt, Kamanyola. Batakamata batu bako Kamanyola, banakuya banapigana kidogo, banapigana, banafaire distance, banapigana kidogo, après kupigana kidogo banakamata bale ba infiltrés yabo benye bako ngambo ya Sange, banatoka mubarabara ube quelque part, banakamata ka video juu ya kuintimider bale bako kule katikati. Sasa bataona que no huku bako napigana, bengine bashafika déjà huku, ba équilibre inaingia na kaboka kanaingia le bana abandonner ile fasi yote ya katikati juu ya kwenda concentrer kukutana na wenzao wako kule, ile terrain inabakia vide. Alors ile stratégie nilikuwa naomba viongozi wote wa ba VDP, viongozi wote wa FARDC, mukuwe makini que ça soit adui abesheshatumikisha système bashakata maréseau na maconnexion kwenye bako, mais mujue kile kitu que no ni moya ya stratégie yenye aba baadui bako na kamataka nao migini. Habana force, habana nguvu na habana nguvu ya kusema que no batatuattaquer. Alors wakati bako nafaa vile, aba batoto be banatoka ma centre be bako nafuata sana sana ma réseaux sociaux, wakati banaona kale ka video que no sie tuko hapa nyuma, kumbe adui ashatukamatia kule mbele, na huku nyuma déjà adui kwako iko natufuata, kumbe kule mbele nako ashafika, mara moja bana abandonner, banaenda fasi nyingine. Njo jinsi adui iko naenda iko nakamata migini. Alors musikuwe paniqué unkao mnaona ka video que no M23 ishakamata kwa mulima, banaonesha na ka video M23 ishakamata Baraka, banaonesha ka video kabaya kamata fasi, ni wale ba infiltrés benye bako na enda fa vile jua kufaire paniquer ba VDP na kufaire paniquer basoda benye habana stratégie ama be habajue stratégie ya adui. Ni kitu kimoja chetu tulitaomba batu benye onkau uko Baraka ube uko fasi kwenye uko fasi yoyote, unaona video ina manifeste que no banakamata fasi fulani, muzale njo courage ya kufuata kale ile fasi kwenye wanafanyizia kale ka video, mupazingire population kila ile manyumba yote yenye iko pale pole iko pale yote, munafanya couvre-feu ya kurécupérer wale watu bote na kuwakamata. Jua kuna chomukaka unafaka video après banaingia mu manyumba ubie banafichama wapi, banaingia mukapori quelque part. Ile ni stratégie yenye adui iko natumikisha na kufaire paniquer batu, mais adui hana nguvu. Ba VDP ba nani FARDC tuko imara, tutaendelea pigana mwanzo mpaka mwisho.
Banani benye bako chargés na connexion ya axe ya Fizi na kando kando? Pourquoi batu batezi kuwa bako mu opération bana bakatia connexion kweni population kweni kila chochote? Bien sûr kukata connexion ni ya lazima, lakini si wengine conseil yenye tungelipana kubatu be banahusika, ku viongozi be banahusika, kama ni kukata connexion haiko bien. Heri kungelikuwa système ya kukuwa na kamata téléphone za basoda bachini na ba officiers bengine bengine, bacommandants, bashefu bako mu opération wanabakia na matéléphone na bako na connexion pia. Kwa juu mouvement yeko suspect, population rahia atezi informer batu, lakini wakati yenye munafanya kino mukate connexion, hakuna communication, hakuna chochote. Et pourtant adui kila siku wako na alerte kila mouvement ya baadui jinsi wako natoka Rwanda, bana traverse, banapita mu haut plateau, bako na ile ma chaîne de montagne kutoka ngambo ya kutoka Rwanda Nyangezi, ile ma chaîne de montagne jinsi madrone ziko mouvement zote ya madrone jinsi kuna kwenda inaenda attaquer mu Fizi, population wako na annonce na kuna dénoncer kila kitu chote. Alors wakati yenye munafanya munakata connexion haiko mzuri, kwa juu rahia atakuwa iko mumushamba ama atakuwa iko mupori quelque part, aone adui iko na infiltré, atainformer namna gani, ataongea namna gani?
Batu batapata habari namna gani? Ile ni kitu kinaonekana pia sawasawa na moya ya trahison. Antuka bashefu na baautorité bebako compétent, mupime angalia kile kitu. Kama unaona que non, soit kutezi kwa kuko trahison yenye kuna kwa mu ba éléments ya bazalendo, ama kuko trahison kuna fanyika mu ba éléments ba chini, ba soldat de rang, juu ya kufilmer, kukamata maimage, vitu vya sana vile, ingelikuwa heri kubanyang'anya matelefoni. Kila mwenye anaenda kuanja mapambano bana banyang'anya matelefoni, zinabakia mu mikono ya viongozi wao. Lakini connexion, kukata connexion na réseau iko complice yengine ingine pamoja na adui, kwa juu raia wote wa Fizi tunajua kama kila raia ni mzalendo, haizi ona mouvement ya Munyarwanda atashindwa informer. Alors ile kukata réseau ni kuacha batu mugiza, na ginsi adui iko na advance, ginsi iko naendelea sogea sogea, iko natumikisha nani vifaa vyenye viko saa yulu ya vifaa yetu, haiko bien tukani ni signe yenye inaonekana mubaya. Tatusamee si wengine mwenye atezi tuelewa mubaya, mtapima kutusamee kwanza. Merci beaucoup, tunashukuru na tunasema tuzidi ombeana, tuzidi ombea wazalendo wetu, tuzidi ombeana, kuombea FARDC yetu, na kila mumoya akuwe chini ya maombi tu. Ukiona mouvement yenye ko suspect ku batu bebako kwa réseau iko na connexion iko, mnapima dénoncer. Tunapata habari kuwa hii magharibi kuko bateau mbili zinatoka ngambo ya Goma zinayala basoda ya M23 RDF, bako nashuka mungambo ya Bukavu. Alors population ya Bukavu, mukwe très vigilant, mutuinforme, mutuambie kama wale wanyanguzi wanakamata direction gani kwenye kila mouvement kwe wataelekea, mutuinforme, parce que tunajua que non, mu haut plateau habana tena baelema, c'est pourquoi wanautiliser drone sana sana par rapport na force terrestre, c'est que force aérienne njo iko ya mingi sana par rapport na force terrestre, parce que habana tena baelema bakupikana chini, njo maana seke drone banautiliser sana zaidi kushinda baeneo kwa juu habana baelema baku advance bakusonga mbele. Alors ile bateau mbili inatoka inakuya iko Bukavu mwi busiku mwi magharibi inatoka Goma, seke ni batu banakuya juu ya kurenforcer mu haut plateau peut-être na maaxe zengine. Mais kila mtu mukwe vigilant na kutuinformer kila mouvement ya zile nguruwe kwenye zinaelekea. Merci beaucoup. Tunajua kama kila mkongomani mwenye ni mkongomani halisi, roho na akili iko tu juu ya kuombea nchi na kuombea ba VDP bote kwenye bako. Merci beaucoup.